Hayawi sasa yamekuwa kile ambacho kilikuwa kikisubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wengi wa soka Tanzania hapa na nje ya Tanzania rasmi kimetimia.
Cheka.
Hii ni hatua ya robo fainali. CAF sasa wamepanga timu ambazo zinaweza kukutana kwenye hatua ya robo fainali. Simba wamepewa Al Ahly, lakini pia Yanga wamepewa Mamelodi kutokea kule South Africa. Wengi sana walikuwa wanatamani kujua nani atapangwa na nani na nani atapangwa na nani. Na of course matokeo ni hayo hapo, kila mtu amepangiwa timu yake. Si ndio? Simba wana kwao ambao wanaongea, lakini pia Yanga wana kwao ambayo wanayaongea. Baada ya CAF kupanga hatua hii ya robo finali na Yanga kupewa Mamelodi, hizi ni baadhi ya komenti nyingi za mashabiki, lakini pia Ally Kamwe kile ambacho ameenda kukiandika hapa. Ally Kamwe ameenda kuandika na kusema kwamba mechi kubwa zaidi barani Afrika. Yeye amesema hivyo kwa maana kwamba mechi ya Yanga pamoja na Mamelodi ni mechi kubwa zaidi barani Afrika. Na comment huyu anasema, Don Fumbo amecomment anasema walete Wazulu tu wakande. Wengine amecomment amesema kama unaona Yanga hatoboi gonga like tujuane. Gonga like hapa kama unamuona Mamelodi hatoboi kwa Mkapa yakitaka na shoka. Yanga tunafika finali. Ukweli ni kwamba safari ya Mamelodi imeishia hapa. Kama unaamini Yanga piga like ya nguvu. Kama unaamini Simba tutatoboa dhidi ya Al Ahly, hakutakuwa na panya yoyote yule wa kutusumbua, like hapa. Kama unaamini Yanga inashinda, like hapa. Wengi wakiwa wanatoa hamasa kwa mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia Young Africa na vitu kama hivyo, kuambia kwamba Young Africa ina uwezo mkubwa sana wa kumfunga Al Ahly. Young Africa na uwezo mkubwa sana wa kumfunga Mamelodi kutokana na kiwango chake ambacho wamekuwa wanacho kwa hivi karibuni. Wana kikosi kizuri, wana kikosi kipana, lakini pia wana mwendelezo wa kupata ushindi. Lakini pia Ahmed Ally, huyu ni semaji la Simba. Yeye bwana, baada ya kuona kwamba wamepangwa na Mamelodi, haya ndio ambayo aliandika. Ameandika na kusema kwamba mwisho wa Al Ahly umefika. Unafahamu kwamba Simba wamekutana na Al Ahly mara nyingi sana, hata kuna ligi mpya ambayo imeanzishwa hii AFL African Football League pia walicheza pamoja hapa kwa Mkapa, lakini pia ugenini walicheza. Sasa haya ni maneno ya Ahmed Ally, anasema mwisho wa Al Ahly umefika, kwa maana kwamba wamekutana mara nyingi, lakini sasa huu ndipo ambapo anaenda kuona mwisho wake. Lakini nikukumbushe tu, unawajua Al Ahly kwenye hatua kama hizi huaga hawanaga dogo, huaga wanafanya makubwa sana. Vipi Simba wataweza kutoboa aliyakuwa kwenye ligi kuu wanasuasua? Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao nakusomea hapo. Wewe unasema kama unaamini tutashinda mechi zote, like hapa. Huyu mwingine amesema kama unaamini Simba tutatoboa dhidi ya Al Ahly, like hapa. Kama umefaulu hebu gonga hapa. Huyu anasema hawa watu huwa wana bahati na sana kupangwa na tumewazoea. Sasa msimu huu mara ya kwanza akakubali robo yeye. Mwingine anasema mmejipeleka geto wenyewe, ila Yanga lazima tushinde. Mwingine anasema mtuambie mapema Mamelodi kaisha au mbovu, tutampiga mkono, msiache maneno yenu. Msianze maneno yenu. Huyu anasema hakuna wa kumzuia Simba kufikia malengo yake msimu huu. Kwa uwezo wa Mungu nusu fainali msimu huu ni lazima. Umemshindwa Mbangula utamuweza Esha hata. Isha hata, ameandika hivyo. Naamini hivyo hata mimi atakufa tu, kwani hakuna uwezekano wa kukata rufaa wakatupa Mamelodi, maana Al Ahly ni kama hatoshi. Kwa timu ipi ya kumtoa Al Ahly? Semaji lisema. We semaji, kawaida tu yako, kawaida yako kutujaza. Tunaamini Al Ahly atakufa kwa Mkapa. Weka like nyingi tujuane. Hizo ni baadhi ya komenti chache ambazo baadhi ya watu wengi wameenda kuandika kuhusiana na matokeo haya ya kupangwa kwa hatua ya robo fainali. Simba na Yanga zimeshajua baba yao, ambao Simba atakutana na Al Ahly, lakini pia Yanga atakutana na Mamelodi Sundowns kutokea kule South Africa. Hans Rafael ni mchambuzi kutokea Wasafi FM pale, yeye ana yake ambayo alienda kuandika. Amesema kwamba kama kuna kitu Yanga wanahitaji kuanza sasa ni urejeo wa Aucho kabla ya kukutana na Mamelodi. Ubora mkubwa wa Mamelodi huko kwenye kiungo chao na Yanga wanatakiwa kudhibiti huko. Hivyo wanamhitaji Aucho kwa gharama yoyote. Aucho ni controller, anaamua Yanga icheze, anaamua Yanga nzima icheze vipi. No way, Yanga wanamhitaji Aucho. Yeye maoni yake ni hayo baada ya kuona hatua ya robo fainali ambayo CAF wameipanga, si ndio?
Ambangile ameandika hapa, yeye ameorodhesha timu ambazo zinakutana katika hatua hiyo ya robo finali mpaka kwenda finali. Ameandika hapa robo finali CAF Champions League, Simba Al Ahly, TP Mazembe, Petro de Luanda, Esperance na ASEC Mimosas, Yanga na Mamelodi. Nusu finali hivyo maana yake mshindi kati ya Esperance na ASEC atakutana na mshindi baina ya Yanga na Mamelodi. Kumbuka mshindi wa Esperance na ASEC ndio ataanza nyumbani. Hayo ni maoni yake, lakini pia comment kuhusiana na hicho ambacho kimefanyika leo, si ndio? Lakini hapa George Job naye ali weka kipande cha video ambacho kinaonyesha Ahmed Ally Kamwe akiwa anaitaka sana Mamelodi. Anasema kwamba sisi watupe yoyote tu, tunamtaka hata huyu Mamelodi watupe. Hayo ni maneno ya Ali Shaban Kamwe ambayo yeye amesema kwamba hata Mamelodi watupe. Maoni yako ni yapi kupitia haya? Endelea kufuatilia channel yetu hii kupata taarifa nyingi za kiburudani, lakini pia kupata taarifa kuhusiana na michezo. Una kipi ambacho unataka kusema? Andika hapo kwenye comment. Wewe unaiona Yanga ikitoboa mbele ya Mamelodi, lakini pia unaiona Simba ikitoboa mbele ya Al Ahly? Niandikie kwenye comment hapo. Mimi naitwa Dada, ni mjumbe wa burudani. Asante.